Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe sana kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, na kikawaida huwa tunakuletea mambo mazuri hapa, tunaelimishana, tunafundishana, tunafungua na akili. Lakini kwa sasa kidogo Tanzania ipo katika wakati mgumu kufuatia ajali ya Precision Air, ile ndege ambayo imedumbukia kwenye ziwa Victoria kutokana na hali ya hewa kubadilika huko angani kulingana na taarifa ambazo zimetolewa. Kwa hiyo sisi kama Mwananchi Digital tukaona si mbaya tukamtafuta mmoja kati ya marubani ili aje tuambie kiufundi inakuwaje ile hali iliyotokea, kiufupi tu atufafanulie ili tuweze kufunguana akili juu ya namna ambavyo wanafanya kazi zao. Mimi ni Anna Potnas, nikusihi sana uwe na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hopefully utajifunza kitu chochote kuhusiana na hii interview ambayo tunaenda kuifanya leo. Hapa nimekuja kumtembelea rubani Godlisten Asenga ambaye atatufafanulia kidogo kuhusiana na namna ambavyo wao wanafanya kazi. Godlisten, habari?
Safi sana, mambo iko poa sana.
Poa, mzima? Kazi zinaendaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay, poleni sana kwa sababu najua sasa hivi sekta yenu hiyo kidogo baada ya hizi taarifa mtakuwa hamko sawa sana. Poleni sana.
True, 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 true. Hatuko sawa kwa kweli na but imeshatokea, so tunamwomba Mungu aendelee kutupa uvumilivu na moyo wa kuendelea kuifanya kazi vizuri kwa ufanisi zaidi.
Tuanze kabla tujaenda huko mbele kidogo, tuanze kidogo kwako wewe. Hii kazi ilikuwaje kwanza ukaingia ukaamua kuwa rubani na mpaka kufikia hatua hilo kwa sasa hivi? Kuzungumzia kuhusiana na hii ajali ambayo imetokea, tuanze kwanza na safari yako wewe kama rubani. Unaweza kutuambia kiufupi tu ulianzia wapi mpaka hapa ulipo sasa hivi?
Okay, safari yangu mimi ya aviation ilianzia mwaka 2015 when I was a cabin crew, nilikuwa mhudumu wa ndege katika shirika bahati nzuri hilo Precision Air ndio lilikuwa shirika langu la kwanza, na nilianza pale kama cabin crew mnamo mwaka 2015, na ndipo hapo safari yangu ya aviation kiujumla ilipoanzia. Kwa nilifanya kwa kipindi cha muda wa miaka 2. Baada hapo nikaenda kusomea urubani, hatimaye nikamaliza, nikarudi Tanzania, nikaendelea kwenye sekta ya aviation, lakini sasa katika upande wa rubani. Ndio.
So far kazi unaionaje? You enjoying what you're doing? Kuna changamoto zote ambazo unazipitia katika kazi yako ama ikoje?
Yes and no.
Okay, tuanze na yes.
Yes, na enjoy kazi yangu kwa sababu ni kitu ambacho wanasema once you go av geek, yani ukiingia kwenye aviation hautotaka tena kutoka. Kwa sababu mimi mwanzoni kabla sijaingia kwenye aviation, my profession ilikuwa ni a computer guy. Yeah. I have a degree in computer science engineering, so hiyo ndio ilikuwa field yangu before sijaingia kwenye aviation. So I used to do office jobs za kukaa ofisini, we call it desk job, yeah.
Yes.
So nilipoingia kwenye aviation huku, yani nilipenda zaidi. Kwa hiyo nilipoanza kama cabin crew nilipenda scenario nzima ya ufanyaji wa kazi wa katika aviation, ile system ya aviation kiujumla ilivyokaa nilipenda sana, so ikanivutia kufanya. Kwa hiyo nilifanya kama hivyo mhudumu wa kwenye ndege ama flight attendant. Nilikuwa na enjoy sana ile kazi kwa sababu ilikuwa inanipa mimi muda mwingi wa kujifunza vitu vingi, kukutana na watu, kumake hizo connection na watu na kujifunza zaidi na kutembea sehemu mbalimbali, kwa sababu pia katika moja ya vitu ninavyopenda ni kusafiri. Kwa hicho kitu ndicho kilichonifanya nisirudi tena huku katika fani yangu ya mwanzoni, japokuwa naifanya kwa udogo kama pembeni, lakini passion yangu kubwa sasa imekuwa ni aviation. Na changamoto kama zipo, hakuna kazi inakosa changamoto au hakuna kitu hapa duniani ambacho kinakosa changamoto. Changamoto zipo katika kila kazi, na kama hiki kilichotokea sasa hivi tunachokiona ni moja ya changamoto za kazi hii. Kwa hiyo yeah, changamoto zipo, lakini ni zinakuwa handled na zinaweza kuzuilika na zinaweza kutatulika kama changamoto zingine katika kazi zingine.
Okay. Kwa sababu tunazungumzia hii ajali ambayo imetokea, kuna wakati wowote ukiwa angani huko ilishawahi kufikia labda ikakutokea kipindi kigumu ukashindwa labda kuhandle ndege, ama kuna changamoto yote zikutokea angani ambazo unaweza ukatuambia labda experience kidogo?
Okay. Kwanza kabisa inabidi watazamaji ama watu wote waelewe kwamba rubani yeyote ambaye ameshamaliza rubani, amepewa leseni yake ya urubani, Lazima kabla hujapewa leseni yako kuna mitihani unaofanya kuonekana kwamba umehitimu, ambao katika moja ya mitihani ndo kama hizo changamoto unazosema emergency zinazotokea kwenye ndege. Unapewa scenario ukiwa unaruka kwenye ndege, labda kama ni engine inakuwa imekuwa imezimwa, unabidi ile safely land ile ndege ukiwa na instructor pembeni ama examiner, yule mtahini anayekutahini wewe unakuwa naye pembeni. Kwa katika moja ya vitu ambavyo lazima uviaccomplish na uwe successful ya pilot, lazima uwe umefanya hizo emergency procedure. Kama hivyo unazimiwa engine, inabidi ndege uitue bila ikiwa engine imezimwa, sawa. Au labda likatokea hitilafu yoyote kwenye ndege ambayo zinatokea, inatengenezwa scenario hiyo, inatengenezwa hiyo scenario, unabidi uiachieve ile kwa kufuata zile procedure ambazo zimewekwa kwa kila tatizo litakalotokea kwenye ndege. Mfano kukatokea moto kwenye ndege, kuna procedure zimeshawekwa zipo, na kila mtu anayetengeneza, manufacturers wa ndege wanaotengeneza wanakuwa na kinaitwa kitabu chao ambacho kina kila procedure, kila emergency ambayo inaweza kutokea katika ile ndege yao waliotengeneza, na kila rubani lazima azijue zile procedure from the head na kuziweza kuzi execute. Kwa hiyo kuna hizo procedure zipo, kama ikitokea moto kwenye ndege, procedure ya kwanza mpaka ya mwisho unafanyaje ili kuweza kupunguza lile ukubwa wa tatizo na kuweza kutua salama ili ile ndege iweze kwenda kwenye matengenezo ama kuokoa watu ambao wapo ndani ya hiyo ndege. Kwa hiyo in short, like hakuna jambo jipya ambalo linaweza likatokea katika ndege in terms of emergency, kwa sababu mostly all the emergency ambazo zinaweza kutokea katika ndege zimeshaorodheshwa na zimeshatafutiwa utatuzi wake. Yes.
Okay. Hili swali ambalo nilikuuliza wewe, ilishakupitia hiyo experience huko kukutana na changamoto kama hizo ama?
Na mi so far sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo kubwa ya kusema nikasema nilikutana nayo changamoto kubwa, lakini kama nilivyosema, kabla hujakamilisha kuwa rubani lazima upitie hiyo, maana ni kama ni test, huu ni mtihani kwamba hii emergency lazima uiexecute na tuone umeweza kuihandle hii situation na ndege iko salama na wewe uko salama na abiria wako wako salama, ili tuweze kukupa wewe leseni tukijua kwamba ukienda huko abiria watakuwa salama kwenye mikono yako.
Kwa hiki ambacho kimetokea kwenye ajali ile ya Precision Air, tumeona rubani ameamua kuipeleka ile ndege ziwani. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo mnafundishwa kule kwamba ukiwa karibu na maji ni it's good ukaipeleka kule, ama unafikiria alikuwa ni maamuzi yake mwenyewe?
No, sio maamuzi yake mwenyewe kwanza, kwa sababu walikuwa ni wako marubani wawili kwenye ndege. So it's never a one pilot decision, it's a two crew plane. Kuna kitu katika aviation kinaitwa MCC ambacho ni kwa kirefu chake ni multi crew coordination au multi crew concept, sawa. Multi crew concept ilikuwa introduced ili kupunguza ajali au ilikuwa imeletwa ili kuongeza safety ya usafiri wa anga. Kwa hiyo serikali yetu ya Tanzania kupitia wizara yake amini TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority, wameunda hiyo sheria ya kwamba ndege ambazo zina kilo kuanzia 7,500 kilogram, sawa, I have to cross check but somewhere there, inabidi ziwe na marubani wawili. Yaani hauruhusiwi kuendesha ndege yenye kilo hizo nilizokutajia na rubani mmoja. Sawa, lengo ni nini? Kuongeza safety katika usafiri wake. Kwa hiyo ndege ambazo ziko chini ya huo uzito zinaweza kuwa na rubani mmoja, it's fine kisheria, lakini pamoja na hayo yapo makampuni mengi ambayo sasa hivi wote tunakuja katika mfumo wa kuwa na marubani wawili, hata kama ndege zetu hazihitaji kuwa marubani wawili, ili kuongeza usalama, safety katika waabiria na ndege na kila kitu kikawa sawa. Kwa hivyo, kwa nini nimekwambia hivyo kutokana na swali lako kwamba decision inakuwaga ni ya watu wawili. Kwa hiyo hiyo MCC concept nilikwambia multi crew ni kitu ambacho wote marubani tunakuwa trained kukifanya. Kwa hiyo kina procedure zake, kinakuwa kina procedure zake, na ukikiangalia kinakuwa kina procedure zake, kwanza kinakuwa kina improve situation awareness. Ina maana nyie mkiwa marubani wawili, macho manne ni better kuliko macho mawili. Kwa hiyo alafu pia wanakuwa wanagawana majukumu ndani ya ndege, hasa katika scenario kama ya emergency, kwamba rubani mmoja anaweza kadelegate kwamba wewe rusha ndege, acha mimi nifanye mawasiliano na watu wa chini, wewe concentrate kwenye kurusha hii ndege iwe katika Hali nzuri, perimeter zote ziko sawa. Mimi nitafanya mawasiliano na watu na nitawachini kwenye radio communication, pia nitafanya instrument zote za kwenye ndege nitadili nazo kuangalia kama kuna instrument yoyote ambayo haiko sawa, nita cross check kuna tatizo gani, wakati wewe umeconcentrate kwenye kuruka. Kwa hapo unaona kuna mgawanyiko wa majukumu ambao itaweza kuongeza ufanisi wa kila rubani. Pia marubani wakiwa wawili utakuwa na confidence hata kwenye sehemu ya emergency ikitokea, utakuwa mna confidence kwa sababu mko wawili, tofauti na ukiwa mwenyewe afu limekutokea tatizo, unaweza ukaanza kupanic mwenyewe. Hiyo ni moja. Hii MCC pia imeletwa kwa sababu watu ni sisi ni binadamu, unaweza ukapata tatizo incapacitated ama ukaumwa kwenye ndege. Sasa ukiwa mwenyewe inakuwa hakuna msaada mwingine, wale maabiria watakuwa hopeless. Lakini mkiwa wawili, tunaamini kwamba hamwezi mkaumwa wote kwa pamoja mkapata mshtuko wa moyo for example, kwa pamoja for no reason, for no natural reason, right? Kwa hiyo hiyo ndio ililetwa. Kwa chochote kilichofanyika katika hii scenario iliyotokea, I'm sure kulikupo na coordination ya marubani wote wawili na mawasiliano yalikuwepo, kwa sababu katika tunapojifunza pia mojawapo lazima udeclare emergency inapotokea scenario yoyote kwenye ndege unahisi ni tatizo, kuna frequency inabidi uzichuni kwenye radio, una declare emergency, you call mayday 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 three times. Kule tower watastopisha mawasiliano na ndege zote ambazo zipo katika hiyo area, katika hiyo frequency ambazo zilikuwa labda zinakuja zenyewe kuland ama zinataka ku take off, zitasimamishwa na utapewa priority wewe mtu uliyefanya emergency, watakuleta mpaka chini unapotakiwa kutua salama, ama watakupa usaidizi wowote ule ambao utakaohitaji, ili mradi ili operation yote iwe salama. Kwa there is always a two way communication between marubani juu na watu wa huko chini ambao tunasema tunawaita tower. Sawa? Yeah. Kwa hiyo maamuzi yote yanayofanyika sasa, tunarudi pale kwamba hiyo uliniuliza kwamba uamuzi alifanya ni yeye mwenyewe.
Yeah, unaona kama uamuzi labda aliamua kufanya mwenyewe au lazima apate maelekezo kutoka huko?
Okay, tunasema kwamba rubani captain yeye ndio pilot in command, kwamba yeye ndio mwamuzi wa mwisho wa maamuzi, kwamba inapofikia sasa kwenye consequences, yeye ndio mwajibikaji, kwamba you are the pilot in command of this aircraft. Lakini mwongozo lazima utoke kwa kushirikiana na rubani mwenzake na procedure ambazo zimetengenezwa na ile kampuni husika. Mfano kwa hiyo Precision tukiongelea na makampuni yote ya ndege duniani, kila kampuni ina procedure zake za kufata ambazo zimewekwa kwamba in case of emergency. Tena inaanzia chini kabisa, procedure zinaitwa standard operating procedures, sawa, zinaanzia chini kabla hata mjaanza kuruka. Rubani wawili ambao wanaruka siku hiyo, ambao ni captain anayekaa kushoto na first officer anayekaa kulia, wanaingia kwenye chumba kama hiyo ndege na crew pia, wale makabin crew kama nyuma wanaingia kwenye chumba, wanafanya kitu kinaitwa briefing kwamba okay, leo tuna route yetu ni hii inatoka Dar inaenda Bukoba, ikitoka Bukoba itapitia Mwanza, itarudi Dar kupitia Mwanza, sawa. Kwa maana hiyo hiyo ndio route yetu, tutakuwa na abiria hawa kadhaa. Hali ya hewa ni hii, flight operation nakuwa wamewapa fomu nyingi zote zinazoonyesha hali ya hewa hadi ya kufikia ule muda wanaoruka mpaka wanaona ina forecast hali ya hewa ya mbele itakayotokea, mabadiliko ya hali ya hewa itakayokuwa, kama kutakuwa kuna mvua, kutakuwa kuna thunderstorm, kutakuwa kuna mawingu na nini, hivyo vitu vyote sawa, wanakuwa wanavijua ahead of time, sawa eh? Kwa hiyo mnakaa pale, captain anaweza akadelegate yule first officer awaelezee wote kiujumla, azisome zile karatasi zinasemaje. Kuna kitu kinaitwa flight plan, ambayo hiyo flight plan inatengenezwa kwa kushirikiana wote katika flight operation ile ya kampuni. Kuna watu wamekuwa delegated, kazi yao ni kutengeneza zile flight plan, ambao flight plan ina include kama nilivyokuambia, route utaenda wapi hadi wapi, ina include utatumia mafuta kiasi gani, na kuna sheria imewekwa sawa, kwamba kwa TCAA kwamba wewe kuruka inabidi uwe na mafuta ya kukutosha wewe kuruka kutoka point A ambayo ndo una departure yako mpaka destination yako. Alafu pia baada ya hapo uwe na mafuta bado kwenye ndege ya baki ya kukupeleka wewe kwenye alternative airport ama airport nyingine ya karibu in case utashindwa kutua kwenye ile airport ambayo ulikusudia kutua. Alafu baada ya hapo uwe tena na reserve ya 45 minutes extra fuel iwepo. Hiyo ni sheria ambayo lazima uifuate. Kwa hiyo vyote vinakuwa considered na kwenye flight plan vinawekwa na mna cross check, mnaangalia kweli fuel iliyoandikwa ipo kwenye ndege kule mnapoingia mnaangalia iko sawa. Hizo ndo flight plan. Kwa hata weather, hali ya hewa yote unakuwa unaijua ahead of time, labda kuwe na mabadiliko makubwa yatakayotokea, lakini kila kitu kinakuwa planned ahead of time like I told you.
Hiyo ndio MCC. Na maana wale crew wote wanakuwa na ufahamu wa kwamba nini kinaenda kutokea. Na pale marubani wana brief in case itatokea emergency hii tutafanya moja, mbili, tatu. Si ndio? Hizo ni procedure ambazo zipo kwenye kampuni. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa tayari planned na kinajulikana. Hakuna kitu ambacho kinakuwa for like a sudden hakijulikani kama kinaweza kutokea. Kinachotokea hapo ni human factor, lakini vitu vingi vinakuwa tayari vimeshaorodheshwa katika lile faili la hiyo siku ya kuruka, kwamba kila kitu kinakuwa kimeandikwa, mafuta kiasi gani, kiasi tukishindwa kutua pale kwa sababu ya hali ya hewa ama ugumu wote wa ndege, ikatokea emergency yoyote, tunakaribia kutua, tutadivert kwenda kwenye airport hii, ama engine ikifeli, procedure za engine failure ni hizi zinatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo kila kampuni ina procedure zake hizo kutokana na ndege yake. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati unajibu swali lililopita umesema captain ama ndo anakuwa ana nani wa mwisho kutoa maamuzi baada ya kushauriana na wenzake, lakini pia anatakiwa ametoa maelekezo kwa pia anapokea maelekezo kutoka kwenye tower baada ya kuona labda kuna vitu ambavyo vimebadilika. At the end of the day pia ndo ana maamuzi ya mwisho. Unafikiri kwa sababu tunahusanisha na tukio ambalo limetokea hivi karibuni, captain ana uwezo wa kufanya maamuzi yake, yani mwishoni, sijui kama ulikuwa umeelewa swali langu vizuri. Ana uwezo licha ya kupokea maamuzi kutoka huku tower, akiona kama haendani sawa na kile ambacho amepewa maamuzi, ana uwezo wa kufanya maamuzi yake peke yake?
Most definitely, yes. Yani, like I told you, captain ndo mtu wa mwisho, final say. Yeye ndo anakuwa concerned na well-being ya wale watu wote wako on board. Sawa. Kwa hiyo yeye atapokea maelekezo ambao ataelekezwa ni ya usaidizi. Wale watu wa chini wanakupa tu assist, wanakuwa assist, they're just assisting you pilots because you are the one flying there and you are the one trained to do that. So wale wanawapa assist to the best of their ability because they have radar, wataona kwenye radar kama kuna any obstacle around, wale watawapa assist, na wao assist kubwa watakaowapa ni kuzuia ndege zote zinazokuja ili ile anga iwe wazi, kusije kuwa na mid air collision. Na watawapa assist kama mnahitaji huku mkitua chini kuwe kuna watu wa fire department, uokoaji na vitu kama hivyo vinakuwa viko on standby. Watatoa assist kama rubani yuko incapacitated, amezidiwa, kwamba kama kuna yule rubani aliyebakia atapewa assist kama anapewa direction, okay, ruka heading hii, sawa, ruka heading hii, kwa sababu inatokea in case kama yule mmoja amekuwa incapacitated, labda na yule mwingine amepanic kutokana na yule rubani mwingine yuko incapacitated, sawa, anakuwa anaweza akashindwa kuperform vizuri akiwa zile situation zake akiwa mwenyewe kutokana na human factors. Kwa hiyo wale wanaweza katoa assist hapo ya kumdirect ya fly wapi, kwa sababu wale pia wanakuwa na radar na ndege wanaiona wakiwa kule kwenye tower. Kwa wanaweza kumdirect mpaka wakamleta kwenye runway akatua vizuri. Kinachotakiwa tu ni runway iwe na vifaa ambavyo vinaweza kusaidia hiyo process ya kumfanya yule rubani aweze kutua kwenye ile ndege vizuri, kutua kwenye runway vizuri kwa kuongozwa na watu wa kwenye tower. Yeah, lakini at the end of the day kama nilivyosema, mtu wa mwisho wa maamuzi ni captain, kwamba yeye unaweza ukamwambia wewe, lakini yeye akaangalia to the best of his ability na situation yeye anavyoiona pale kwenye ndege, anaweza aka make it akifanya execution gani. Yes.
Swali ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi, wamekuwa wakijiuliza, je, kulingana na experience yako wewe kama rubani, kwa namna ndege ambavyo imetua, uliona kama ilikuwa imetua sahihi ama labda ilimshinda rubani ama ilikuwa?
Okay, kuna msemo wetu sisi, any landing which you can walk away is the best landing. Nikiwa na maana kwamba ni ndege yote ikitua ikafika chini salama, watu wakatoka salama, wakaweza kutembea kutoka, it's the best landing. It doesn't matter hiyo ndege imekuwaje. It's a good landing. Actually not best, it's a good landing. Yani any landing ambayo watu watatoka hai, haijalishi ndege imeharibika kiasi gani, lakini watu wakatoka hai, it's a good landing, right? Any landing ambayo itatua alafu ile ndege ikaweza tena kuendelea kutumika for the next day na watu wakatoka salama, that's the best landing, right? Iko hivyo. Kwa maana hiyo, kwa hii scenario sina information zaidi, lakini kama ile ndege ilitua vizuri na haikupasuka kwenye maji, ilitua vizuri, haikuharibika na watu wakawa, ndege ilipotua na watu wakawa wako salama ndani, it was a good landing and he deserved props for that. RIP Captain Rubaga. Yes.
Mi nafikiri yale ambayo nilikuwa natamani kuyafahamu kutoka kwako, umenielezea yote kwa urefu na nimekuelewa, na imani na mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi atakuwa amechukua vitu viwili vitatu kutokana na maelekezo ambayo umeyatoa. Chochote cha kumalizia ambacho labda ulikuwa unatamani kukizungumza kuhusiana na kazi mnayoifanya, kuhusiana na ajali iliyotokea, anything ambacho unataka kuongezea?
Okay, kikubwa cha kusema ni kwamba Watanzania wenzangu wasiwe na hofu 'cause ajali zinatokea regardless of no matter how perfect you wanna be, nobody is perfect. Kila siku tunajifunza. So kama hii ajali ilivyotokea, ina maana serikali yetu kupitia Aviation Authority yake wataongeza, kama ni kuna sheria zilikuwa ziko loose kidogo kwenye safety zitaongezwa kidogo ili isije katokea kitu kama hicho. Kwa hiyo wawe na amani, wasiogope kusafiri na ndege. Kwa sababu gani? Kila kitu kinachotokea katika ndege kinakuwa planned na watu wanakuwa wamekuwa trained vizuri kufanya kazi yao kwa ufanisi, na ndio maana kunakuwa kuna marubani wawili so that kuhakikisha usalama wa abiria uko vizuri na usalama wao wenyewe pia binafsi na usalama wa kile chombo kinakuwa vizuri. Kikubwa tu ni kwamba wasizani kwamba hii imetokea labda ni uzembe wa sehemu fulani ama sehemu fulani, hapana. It's just a natural cause ambayo imetokea, na sidhani kama kuna anybody is to be blamed about this. Pilots, they've done their best. Captain Rubaga nimeruka naye, one of the best, over 20 years of experience, over more 10,000 and 10,000 of hours flying, ana masaa nani, napoongelea masaa like masaa 15,000 ya kurusha ile ndege. Kwa hiyo I believe he did everything in his capability kuhakikisha abiria wote wametua chini salama, na ndicho alichokifanya. Unfortunately, kwa hiyo ilivyotokea, sidhani kama ilikuwa ndani ya uwezo wao kufanya uokoaji wa watu kuwatoa kwenye maji, lakini they did their best and we remember them. Yes, they did their best and they deserve gratitude because walifanya kitu ambacho sio kidogo. And kama ukiangalia hii scenario iliyotokea mwaka 2009 ilitokea scenario kama hii ambayo pia inaweza ikawapa majibu kama ni sahihi alichokifanya, kwa sababu ndicho kilichofanyika mwaka 2009. Kuna captain anaitwa Sully aliland kwenye River Hudson iko New York, aliland ndege kwenye maji. Yani baada tu ya ku take off kwenye ile ndege, alivyo take off tu, alivyoruka tu na ndege, wako tu like about feet ziko juu kama 1000 feet somehow there, ndege wakapata bird strike. Bird strike ni ndege hao wakaingia kwenye zile engine, wakaingia kwenye engine, sawa, engine ikazima, ikawa imepoteza tena hamna engine. Mind ndo ame take off tu sasa, na pale hivyo runway iko hapa, afu ziwa liko kwa mbele kama lipo ziwa, kama hiyo kesi ya Bukoba, lakini kule kupo ni mto, sio ziwa. Kwa hiyo wame take off tu ndege wakaingia kwenye engine, engine zikazima. Kwa hiyo yeye alifanya decision na co-pilot wake, tufanyeje? Yeye akasema bana, mimi naenda kuiweka hii ndege kwenye ziwa. Baada ya kufanya analysis zote, checklist, walifuata flow ya checklist, waliangalia kia, wakajaribu kuziwasha zile engine before kufanya kitu chochote, waliziwasha zile engine zikakataa, ndio rubani captain akafanya sawa. Ndo anapokuja rubani na captain anapo play part yake, yeye ndo final decision kwamba tumeshajaribu hizi procedure zote, what to do. So he decided kuiweka ndege kwenye mto Hudson na ilitua vizuri salama na watu wote walipona kwa sababu walikuja kuwahi kuokolewa. Sawa, kulikuwa kuna vyombo vizuri vya kuokoa, wakaja wakaokolewa wakapona. Na baada ya hapo sasa aliitwa kwenye mamlaka yao ya ndege, wakamuuliza kwa nini uliland ndege kwenye ziwa na sio kwenye runway wakati runway iko karibu, ungeweza kurudi nyuma na kuland kwenye runway? Akamwambia no, it was not impossible. It was not possible, I'm sorry. It was not possible, nisingeweza kufika pale. Kwa hiyo walikuwa wanataka tena kumsue kwamba alifanya makosa ya kuiland ile ndege kwenye lake, kwenye ziwa, kwamba kwenye mto alihatarisha maisha ya abiria. Wao wakafanya pale uchunguzi wao, wakaita wa marubani wao, wakasimulate ile scenario ile ile kwamba kuna kitu kinaitwa simulator, unaingia kwenye simulator kama ya ndege kabisa, kama ni ndege lakini iko chini. Wakajaribu kufanya scenario, waruke ndege, engine zikazimwa, wakajaribu kurudi kwenye runway, hawakumake it, waligonga kwenye magorofa, wakajaribu mara pili, hivyo hivyo, the same thing. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Sully alifanya jambo sahihi sana. Kwa hiyo na alitoa vizuri, kwa sababu hiyo pia ipo katika training zetu, inaitwa ditching. Marubani ipo katika training, kuna kitu kinaitwa ditching. Mnafanya ditching kesi ndege imepata hitilafu kwenye Inabidi tuwe kwenye maji, how to do it na procedure baada ya kutokea natakiwa ufanyeje, uexecute hiyo evacuate procedure na watu waokolewe. Kwa hiyo marubani walifanya their part. Kama wanavyosema taarifa zimetoka weather ilikuwa mbaya, they did their part. Sawa, they did their part, wakailand vizuri ndege kwenye ziwa. And kutokana na hizo taarifa zinazotoka kwamba watu wote walikuwa wako sawa ndege ilipotua, ina maana hizi zilizotokea, vifo vilivyotokea, sijajua kama kuna watu walikuwa na condition, walikuwa wanaumwa, labda ile mshtuko wa pressure mule ndani walishindwa kuvumilia wakapoteza maisha, si hatujui mimi na wewe, but mimi naongelea katika upande wa kutua rubani, ile ndege ali-execute vizuri sana, kwa sababu kwenye maji ukikosea kutua, ukitua vibaya, ile ndege hata isingekuwepo ya kuvutwa, isingepatikana ndege ya kuvuta. Like the impact ya kutoka juu kuingia kwenye maji, ukiland vibaya utakuta tu yanaelea yale manini tuseme mabodi yale yanaelea tu juu, hautaona hiyo ndege wala hutojua kama hii ni ndege. Sasa the fact ile ndege inaonekana tu ipo na ina kila kitu, wings, kila kitu kipo, it was the best, it was a good landing I can say, kwa sababu haikuharibika ile ndege, it means ndani ya abiria walikuwa wako safe, hakuna ilipovunjika, si ndio? Kwa hiyo it was a good landing, na chochote kilichotokea baada hapo labda sasa ni mipango ya Mungu, lakini they did their best, that's all I can say.
Okay. Huyo alikuwa ni Godlisten Asenga. Godlisten, eh? Huyo alikuwa ni Godlisten Asenga ambaye ni mmoja kati ya marubani na ametuelezea hapa historia yake kuanzia alipoanzia mpaka sasa hivi, lakini pia ametufungua akili kwa baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukifahamu kuhusiana na sekta yao kazi yao wanaoifanya. Na hii ni kutokana na ile ajali ambayo imetokea kule Bukoba baada ya Precision Air kuanguka ama kuzama kwenye ziwa Victoria. Na hiyo ni baada ya hali ya hewa kubadilika huko angani kutokana na taarifa ambazo tumepewa. Ametufungua akili, ametuelezea jinsi ambavyo unatakiwa kufanya hatua za kwanza unatakiwa kuzichukua kama rubani hali ya hewa inapobadilika au hali ya hatari inapotokea wakiwa kwa angani na vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Lakini pia ameelezea kwa uelewa wake kwamba ile ndege kutua namna ilivyotua, basi rubani alifanya kazi yake vizuri, kwa sababu ingekuwa ametua vibaya basi tusingekuwa tumeiona ile ndege kama namna ilivyo. So na imani kutokana na maelezo ambayo ametupa hapa leo, tumefunguka akili na tumepata mawili matatu. Sasa tusubiri ripoti kamili itakapotoka, tutajua chanzo hasa kilikuwa ni nini kilichopelekea ile ajali ya ndege. Lakini kwa wataalamu wanasema kwamba bado usafiri wa anga unaendelea kuwa ni usafiri ambao ni salama zaidi ukilinganisha na safari nyingine ambazo tumekuwa tukizitumia. Kwa hiyo kama alivyosema hapa Godlisten kwamba tuendelee kuamini kwamba ndege bado ni salama. Ni mambo tu yanatokeaga hayo kama ambayo sio sana tunakuwa tunayasikia, lakini inapotokea basi inakuwa ni ajali kama zinavyokuwa ajali nyingine. Mimi ni Anna Potnas, nikushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.